Kitu ya kwanza, naitwa Dennis Wanjala na mimi nataka kusema hivi, sababu nimeona sana watu wananipiga vita. Mimi nataka kuambia, mimi napenda George Natembeya sana, na maamuzi ile alifanya ni sawa, ako sawa kabisa, na mimi namuunga yeye mkono. The kingpin of Western Region remain George Natembeya. Yeye ndiye ataamua mahali Waluhya wataweka kura. Na mimi kama Dennis Wanjala niko na uamuzi yangu pia. Mimi naunga Fred Matiang'i mkono kama rais. Na hiyo nayo mkitaka muendelee kunitusi muendelee. Mimi nataka kusema hivi. Kitu ya kwanza kwa maneno ya urais ya hapa, nataka kusema hivi sasa ndio wanisikie mzuri. Kwa maneno ya urais hapa Kenya, hatuwezi kubahatisha Kenya. When Mwai Kibaki was the president, watoto walikuwa wanapata vitabu. When Uhuru Kenyatta was the president, Linda Mama ilikuwa. When William Ruto amekuwa president, ametengeneza majambazi wananyang'anya wamama kila mahali. Ametengeneza majambazi wananyang'anya wamama kila mahali. As we talk, juzi hapa Thika Road, wahuni walisimama katikati ya barabara. Na ujue hapo Thika Road kuna DCI, kuna Pangani Police Station, kuna Muthaiga, wakaanza kunyang'anya watu. Hii serikali ambayo iko sahi ni serikali ya majambazi peke yake. And I want to tell my fellow citizen of this country, we must look a person who's going to rectify this country. Among all the president I'm seeing, hata ule waliendorse jana, hatoboi kukuwa rais. Hiyo naye anasema ukweli, hatoboi kukuwa rais. Na mimi namuombea Mungu sana atakuwa deputy wa Fred Matiang'i.
Kwenda huko.
Yes, the only person who can rectify the mistake of this country is Excellency Right Honorable Fred Okengo Matiang'i. And I want to tell you,
Order, order.
I don't care whether Matiang'i is a project or is not a project. But I know Fred Matiang'i is the project of the citizen of this country, the people of this country. So mimi nataka kuomba Wakenya, msifuate mtu ati sababu yako famous sana. When Matiang'i akisimama akiongea, anaongea kuhusu policies. Anasema kwa ya kwamba mkinipea hii kiti ya urais nitamaliza ugunizi. Mkinipea hii kiti ya urais nitakata budget ya State House 80%. Mkinipea hii kiti ya urais watoto wenyu watasoma bure. Huyo ndio rais tunatafuta. Sisi hatutafuti rais wa kipindi. So mimi nawaomba Wakenya, nyinyi muko na Mungu amewaletea candidate mzuri ambaye anaitwa Fred Matiang'i, msiende kubahatisha. Na mimi nataka kuoni Wakenya leo, kama mtafanya mistake, mpigie Ruto kura, atawachinja nyinyi wote, maana hata kuwa na kitu ana sai. Mimi nawaambia ukweli, Ruto akipita 2027 hata kuwa na kitu ana lose. Hata akikuua kwani utampeleka wapi na hataki urais tena? Sasa it is our bonus as the citizen of this country to remove William Ruto and put Fred Okengo Matiang'i. No. Kama hutaki Fred Matiang'i, hama Kenya, sababu huyo ndio rais. Nyinyi mnanisikia? Nyinyi mnanipata? Huyo ndio rais wa Kenya, na mimi nataka kuambia hawa wa Kenya kuwa ya kwamba wewe wacha kupiga kelele, wacha nimalize. Mimi nikimalizia, nataka kuambia hawa wangwana wa security, especially Murkomen, Kipchumba Murkomen. Wewe Murkomen, wewe, you are the one funding young people to start kidnapping and killing. Wanapiga watu mawe wakiiba. Kile kitu mimi naongea tafadhali.